Watoto?
Ngoja.
Wewe uko na watoto?
Hapo hivyo sisi
Hadi niko na boli yako sasa, alafu ati uko na watoto nini?
Hii si poa bwana.
Uko na boli yake?
Nina si niko na boli yake. Ni nini?
Sasa hiyo ilikuwa siri yetu wawili. Mbona
Ai, hapana, sina Lakini ulikuwa crush wangu.
Mimi nitafanya aje?
Sasa
Mimi sijawahi kuwa crush yako. Acha kuongea. Wacha kuongea, nilikuwa crush yako.
Huyu.
Wacha kuniekelea ati nilikuwa mimi nikakuwa crush yako.
Ng'ambo. Yes.
Tumaikaa na wewe.
Ngoja niulize.
Nimeko Wachana na huyu, ni uonga anaongea hapa.
Kwa crush.
Anajifanya nijui. Na hebu tuende na mimi sitaki utaniacha.
Ah, wacha kuniambia vitu unaniambia na wewe. Shida yako ni nini?
Utaniacha.
Eh, wacha kunishika, unanishikia nini wewe?
Tulia. Wewe tulia.
What?
Kwani ilikuwaje? Ndagana ukuwe unatafutia familia yako ama wewe unaenda huko chini ukitandika maleso chini ukifanya mambo na usherati huko chini na wasichana. Na ile hali umeacha watoto wako nyumbani wanateseka.
Ile, si unaona? Si msichana akapika chini makoti nimwombee. Si unaona? Sasa roho ikashuka. Maombi pap.
Roho gani hiyo? Roho gani hiyo?
Tulia.
Nikaanza kuomba. Si unaona? Nikamwombea. Kuomba mara tatu, mara nne, shati tu.
Kwani shati ilitoka namna gani?
Yenyewe, yenyewe, Yenyewe.
Bwana Patrick, acha kutucheza.
Yenyewe.
Acha kutucheza hapa.
Yenyewe.
Roho, mbona roho haishuki kwa watu wengine shati ikatoka? Tulia.
Mimba, ukampea Alimpea mimba.
Ah, nyamaza. Wewe kaa chini.
Hapana, mimba gani?
Mmeniita hapa ni Simutulie.
Alimpea mimba. Alimpea mimba.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na tukimalizia. Tulikuwa tumengoja baba afike na ndio huyu sasa saizi amefika, mama ako hapa hivi, tunataka tuone itakuwaje. Wenda tutamsalimia na tujue venye itakuwa. Habari. Karibu. Karibu. Sijui nitakuwekelea hii kwanza ndo tuone venye mambo itakuwa. Wacha tumwekee.
Yes. Ah, jambo sana.
Habari.
Umefika? Jambo jambo.
Kwani mlikuwa mkuja wengi?
Nimekuwa nimechelewa kidogo lakini nimefika.
Pole pole kwa safari.
Jambo sana bana.
Sana. Sema amen.
Amen. Kwani mna record?
Ndio hiyo sasa.
Tunafanya mambo hapa kidogo. Karibu kae, karibu kae.
Okay, thank you, thank you.
Utaingia tu na sisi kitu umekuwa I think ulikuwa umeambiwa. So tutaanza intro tukianzia huku tukienda hivi ndio watu wajue tuko na nani na nani. Tutaanzia tu hapa tukiendelea. Tutatumia hii kwa introduce alafu nirudi. Tutaanzia tu hapa.
Okay.
Watu wajue tuko tuna akina nani. Sijui wewe wamekujua kama nani.
Mimi ni Lilian.
Oh, alafu wewe?
Mimi ni nyumba kumi.
Oh, wewe ni mzee wa nyumba kumi.
Mzee wa nyumba kumi.
Nilisikia nyumba kumi yako hapa. Na yako.
Mimi ni mzee wa mtaa.
Oh, wewe ni mzee wa mtaa. Tutaweka hii hapa ndo hawa watu washare. Mama, I'm sorry kwa kuwekea hiyo pale. Tunaweza anza mambo yetu tuone venye itakuwa. Ya karibu.
Bwana Patrick, unamjua huyu? Unamjua kama nani? Kama bibi yako. Unaweza kutuelezea yaliyotendeka huko msituni siku hiyo?
Kwa sababu yeye amenileta hapa, sijaifahamu nzuri, kuna ingine nifahamu, pengine ameongea hivi hivi. Sasa inaweza kuelezea kwa ufupi ili kikao hii iweze kusikiza.
Hakuna kueleza kiufupi.
Mama Lilian,
Hakuna kueleza kiufupi.
Eleza kwa urefu sasa.
Mko hapa nyinyi mnajua vyenye alifanya. Mimi niliwaletea ripoti.
Lakini nauliza, huyu aliniletea ripoti kwamba alikupata huko chini na msichana huko chini kwa msitu. Sijui ulikuwa unafanya nini, lakini nasikia unaanza kujitetea, oh, mara ulikuwa unaomba. Kwani maombi yenyewe ilikuwa inataka uende uitafutie huko kwa msitu? Ama maombi ni ile ambayo mtu anatakana afanyie kwa kanisa? Yeah, Mr. Patrick.
Yes.
Kwani ilikuwaje? Ndagana ukuwe unatafutia familia yako ama wewe unaenda huko chini ukitandika maleso chini ukifanya mambo na usherati huko chini na wasichana. Na ile hali umeacha watoto wako nyumbani wanateseka.
Mzee wa nyumba kumi, nisikize. Mimi duniani. Mimi ni pastor.
Yes, ni pastor najua kabisa.
Yes. Mimi ni pastor, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yeah, huwa nasaidia watu wako na mashida mingi. Hata kama uko na shida naweza kuombea.
Sawa sawa tu.
Sasa mimi nilikuwa nasunguka mtaani. Natembelea washirika wangu. Na abrupt nikakutana na msichana kwa njia. Tukasalimiana, but nikafeel roho yangu ikafeel msichana huyu, msichana ako na shida fulani.
Kwani roho inafeel aje?
Ati roho ina feel.
Mr. Patrick, hebu kuwa serious. Roho inafeel aje? Wewe nawe tulia kidogo.
Niko na hiyo kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? So nikafeel.
Ukafeel?
Kuna kitu na feel. Kutana kitu na feel. Unaona? Ukishika hivi simu una feel.
Yes.
So vile nimsalimia kwa mkono nikafeel. Nikasema huyu msichana anatakana maombi.
Alikuitisha maombi ama wewe mwenyewe ulifeel tu?
Mimi mwenyewe, kwa sababu niko na hiyo kibali.
Yes.
So hiyo harakati hilo sasa, hiyo harakati ile. So tulikuwa kwa njia. Nasema simame kando.
Mfanye nini?
Tulia.
Kwa njia tuwezi.
Tumeleta hapa kesi.
Najua pilika pilika watu wanapita pita interference.
Tulia.
So tuende mahali ambapo hata Biblia inasema unaende kama nyumba yako.
Biblia, sema Biblia kitabu gani? Wewe sema tu Biblia. Biblia kuna vitabu mingi. Lazima Biblia itakuwa na kitabu ambayo ilisema hiyo maneno.
Ati maombi, maombi umeniacha kwa boma.
Tulia mama. Wewe ndio umeleta hii kesi.
Hapana. Ona ameniacha kwa boma.
Unyamaze. Sasa wewe ndio utaongea ama ni sisi ndio tunaongea?
Ameniacha kwa boma.
Si utulie. Eh? Si utulie.
Mleta hapa case to solve.
Wewe endelea kuongea.
Tusaidiane kwa nyumba yangu amani kuwe na familia yangu.
Sawa. Lakini mambo na kitabu, ukisema unasema kitabu, tunaweza enda kwa simu tuangalie ni kitabu gani.
Tukienda hivyo ni process mingi.
Haya, sawa.
Unaona? So hiyo harakati ile, unaona? Tukaenda kando. Unaona? Huyu msichana alikuwa na shida mingi.
Ati walienda kando na ana shati.
Tulia.
Sasa
Ati wanaenda kando.
Endelea. Nyamaza.
Wewe unaweza tembea kwa njia. Unaona? Hata unaweza okota pesa kwa njia. Si hiyo ni abrupt emergency. So huyu msichana alikuwa na emergency.
Sasa nauliza, tulia niulize, ulikuwa umetoa shati.
Alikwambia.
Hiyo shati ilitolewa
Ngoja kwanza. Hiyo harakati ile, si unaona? Si msichana akapika chini makoti nimwombee. Si unaona? Sasa roho ikashuka. Maombi pop.
Roho gani hiyo? Roho gani hiyo?
Tulia.
Ikaanza kuomba. Si unaona? Nikamwombea. Kuomba mara tatu, mara nne, shati tu.
Kwani shati ilitoka namna gani?
Yenyewe, yenyewe, yenyewe.
Bwana Patrick, acha kutucheza.
Yenyewe.
Acha kutucheza hapa.
Yenyewe.
Roho, mbona roho haishuki kwa watu wengine shati ikatoka?
Unaona?
Eh? Ni roho ilionekania tu wewe peke yako shati.
Huyo msichana.
Namna gani? Na mbona watu wengine roho haishukangi shati ikitoka? Wewe sema tu ukweli na hii mambo tumalize saa hizi. Eh?
Unaona hiyo harakati ya maombi hiyo.
Unajua ukitumia uongo basi mimi nitapiga simu saa hizi hapa nita askari kuja kushike.
Sio uongo. Mimi nakwambia ukweli, mimi nimeokoka.
Eh? Lakini mbona unapitia ati oh mara nini ikatoka shati ikatoka? Mbona watu wengine haitoki? Inatokezea kwako peke yako.
Unaona ukiwa kwa maombi, umeenda wale Umeomba?
Aseme ukweli. Aseme ukweli.
Si nimeomba.
Kuomba kwani unaulizia mtu?
Kuomba ni kila siku na kila mara.
Ndio hiyo sasa. Sasa nakuja hapa sasa. Si unaona? Kuomba unaweza ongea kwa ndimi. Kwa lugha tofauti.
Sasa wewe ulikuwa unaongea kwa ndimi gani?
Unaweza ongea Kifaransa,
Ndimi gani ulikuwa unaongea?
The Holy Spirit.
Nini na hata hujui imetokea wapi.
Hey.
Ndio hiyo sasa, hiyo maombi ikaingia.
Lakini hata kama ni hivyo.
Sasa huyu msichana mara ya kwanza pepo ikatoka.
Lakini hata kama ni hivyo.
Ngoja kwanza.
Pepo ilitoka kutoka wapi?
Huyu msichana alikuwa na mambo matatu.
Pepo gani hiyo?
Tulia.
Mambo matatu. Ili yenye niliomba, huyu msichana alizunguka hii Kenya yote, akaenda Uganda, Tanzania na hapati mimba.
Sasa wewe ukampea mimba, ukampea
Haya, tulia, tulia. Ah, nyamaza.
Alimpea mimba.
Wewe kaa chini.
Hapana, mimba gani?
Si mmeniita hapa Si mtulie.
Alimpea mimba. Alimpea mimba. Si unaona?
Sasa tulia niongee.
Si unaona?
Sijasema nimepea mimba.
Tulia niongee.
Hapana.
Tulia.
Sijasema nimepea mimba.
Hapana.
Tulia niongee Bwana Patrick. Tulia mama.
Ati shida ya mimba?
Tulia mama nikuongeleshe. Si umeniita?
Shida ya mimba ya wapi? Mimba ya wapi?
Cool down.
Hapana.
Nyamaza. Silaluyoka. Sisi tumekuja hapa tujue kesi yenu na iwapo mtakuwa juu wote, sisi nasi tutafanya nini? Eh? Sisi nasi tutafanya nini? Kitu yenye nitakana tufanye hapa, Bwana Patrick, huyo msichana anaweza patikana saa hizi.
Unajua
Huyo msichana anaweza patikana saa hizi.
ndio namalizia.
Eh, malizia.
Penye wazee hapaharibiki jambo. So tuko hapa na mzee. Mzee wa mtaa. Unaona? Sasa nimekwambia saizi ni mambo
Matatu.
matatu. Huyo msichana mapepe ikatoka. Muda kidogo baadaye akanipigia simu, nimepata ujauzito.
Wako.
Yaani, hebu niulize Bwana Patrick, tulia, tulia kidogo.
Yaani wako.
Yaani huyu msichana alikuwa na shida na mapepo ukamwambia on tot. Yaani hiyo mimba ilitoka in the Holy Spirit ama hiyo mimba ilitoka kwa njia gani? Kwa sababu ni hiyo tu time.
Ndio maana Nakwambia yeye alieleza wakati wa kikao. Unaona? Kikao alikuja kwa wazee tukaelezana hiyo mambo. Kasema kitu ya kwanza mimi niko na mimba, unaona? Sasa hii mimi nikasema nikashukuru kwa sababu hiyo maombi basi imefulfill. Unaona?
Sasa ni wewe unafanya fulfillment.
Hiyo sasa jambo la hiyo tatu hiyo sasa. Sasa si apata mzee Amepata bwana kwa sababu alikuwa anatafuta bwana, mimba, mapepo ikatoka.
Sasa wewe ndio bwana yake.
Tulia, nauliza huyu msichana anaweza patikana saa hizi?
Msichana.
Eh.
Tena kupatikana sio shida, lakini sasa mimi na feel
Una feel nini?
Inaleta shida.
Hapana, si shida. Hapa tunasuluhisha maneno. Huyu mama atakaaje? Eh? Natakana saa hii ukuwe unasuluhisha familia.
Muulize. Si anakaa tu kwa amani, ako na amani.
Unakaa kwa amani?
Amani gani ninakaa nayo? La kwanza aliuza ng'ombe yangu.
Mama, unakaa kwa amani?
Aliuza ng'ombe yangu.
Uliuza ng'ombe ya mama.
Akasema anaenda kununua ng'ombe kubwa nikamue niuze.
Ng'ombe niliuza. Si unaona? Si unaona? Na nimuuliza ng'ombe niliuza ya kike ama ya kiume?
Aliuza ng'ombe ya aina gani?
Kiume ama ya kike?
Aliuza ng'ombe yangu ilikuwa ya kike.
Aliuza akikwambia anaenda kufanya nini?
Akaniambia anaenda kununua kubwa yenye inakamuliwa.
Hakuleta.
Hakuleta.
Iko wapi?
Ng'ombe iko.
Iko.
Hiyo nitamjibu baadaye.
Mbona usijibu?
Nitaongea kidogo, tumeongea sana na nataka tukuje kwa uamuzi. Wewe ni mtu wa nyumba kumi. Tungeachia sasa mzee huyu sasa elder wanasemanga anaitwa nani?
Village.
Village man.
Mzee wa mtaa.
Village elder, eh?
Mzee wa mtaa.
Unaweza pia wewe tunaona authority yako maybe iko kwa juu ya huyu. Unaweza tuambie we mwenyewe uko na uamuzi mgani? Sababu tunataka tupate solution hapa tu, tuone watasaidika aje. We unaweza sema aje?
Mimi ningependa kusema hivi, vile huyu Patrick aliuza ng'ombe yake, mimi naonelea Patrick anunue, arudishie Lilian ng'ombe yake. Alafu Patrick aheshimu ndoa yake. Hiyo ndio ningependa kuamua hivyo.
Wewe kwa upande wako unaweza kuwa na uamuzi mgani pale?
Mimi ndio kwa uamuzi wangu vile Omukasa amesema wacha huyu anunulie huyu ng'ombe yake, kwa sababu hiyo ng'ombe alinieleza alikuwa anatafuta kwa shida, kwa anaenda akiuza nyanya ndio, lakini wacha tu amrudishie ng'ombe yake. Lakini mimi kitu nilikuwa nikipendelea sasa ifanyike, Bwana Patrick ngejaribu aite huyo msichana akuje hapa.
Yeah, that can be the best.
Na asikuje peke yake, akuje na mama yake.
Sasa
Mmoja wa wazazi wao akuje.
Mama yake ametokea wapi? Kwa sababu Sababu hata Biblia inasema msichana ataacha mzazi yake.
Si ako na mzazi. Sasa wewe unajifanya bwana ya msichana.
Ah ah, sio
Na mimi niko wapi?
Sasa tuseme tufanye hivi vile
Mzee wa nyumba kumi.
Mzee wa nyumba kumi amesema huyo msichana apatikane.
Ndio.
Hivyo tu.
Tujue suluhisho.
Na akuje na mzazi. Hapana, peke yake hapana.
Akuje na mzazi.
Anakuja tu na mama yake.
Mama yake afanye nini?
Hapana, asikize hii maneno mtoto yake ananifanyia.
Mimi ndio nilikuwa na yeye msichana. Sasa mama yake akatokea wapi?
Na si aliachilia mtoto yake akaenda kurandaranda.
Patrick, nataka huyu msichana akuje hapa.
Akuje hapa.
Pengine nani kuna namba yake? Mimi kwa sababu mimi sina namba yake.
Namba yake I think mimi nilikuwa nayo sababu.
Ulikuwa nayo?
Yeah, namba yake. Direct nisaidie na simu yangu. Nisaidie na simu. Namba yake niko nayo.
Ilipatikana kiaje?
Si mlinipea namba jana nikimuita hapa. So si lazima nilikuwa na namba for evidence.
Ni huyu alipatiana.
Nani alipatiana namba?
Si mlinipea namba jana.
Huyu
Huyu ni nani?
ni wewe.
Mimi ni nani?
Wewe.
Unaona sasa hakuna heshima.
Ungesema bwana yangu.
Bwanangu, sasa wewe ni nini?
Simuiti bwana yangu.
Mbele kikao anasema
Lakini si unakaa na yeye.
Hapana, hapana. Namuitaje bwana ili hali ananiacha kwa nyumba akienda wasichana?
Ah, ongea na yeye.
Huyo ongea na yeye.
Siwezi.
Weka hii hapo tusikie anaongea nini sababu hatutaki kuficha hapa kitu yoyote.
Hello.
Hello.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Tunakuhitaji hapa sasa kwa ofisi ya Mkasa saa hii, kuja tu saa hizi kwetu. Yeah.
Kuna nini?
Asiende kwa ofisi tumalizie.
Kuja kuja tu, kuja tu, kuja tu.
Mrembo.
Ah, nimesikia.
Mimi ni Kitoo.
Yeah.
Naomba ukuje kwetu pale tulikuwa jana juu huku mambo yamechemka kidogo, na tafadhali usikuje peke yako, kuja na mama yako. Kuja tafadhali, utaharakisha kidogo juu hapa kuna watu na tunataka tumalize hii maneno once and for all na watu wakae kwa amani.
Sawa.
Kuja na mama yako ndo tuone venye itakuwa.
Sawa.
Sawa, asante. Utateki muda upi? Kama uko tu within.
Ah, nilikuwa nimeenda place fulani hapo market. Niko na kashughuli nachapa kidogo nikimalizia na kama.
Okay, so harakisha harakisha kidogo, usikae sana, harakisha kidogo.
Sawa.
Sawa, asante.
Poa.
Sawa, asante. Yeah. Mnaweza endelea ku conclude mambo yenu.
Sasa Bwana Patrick, hii mambo yote kuisha ni wewe mwenyewe ndio utaamua, kwa sababu wewe ndiye bwana ya nyumba.
Yes.
Tena wewe ndio kichwa ya nyumba. Lakini iwapo tutaendelea kupingana pingana kama bado msichana hajakuja, wewe inabidi ukuwe umepata suluhisho, tujue vile tunaweza saidia mama, kwa sababu mama analia sana.
Suluhisho.
Mama analia ng'ombe yake ndakana irudi.
Ng'ombe iko.
Najua iko, lakini sasa hajaiona. Sasa wewe kitu ya kusaidia, wewe jua jinsi ya kuleta hiyo ng'ombe. Eh? Hata leo kama iko leo kuje ulete kwa boma. Ama nini mama?
Ndio.
Hey, lakini wewe mwenyewe uko na watoto na sasa watoto watahangaika na ng'ombe. Mama alitafuta pesa akanunua hiyo ng'ombe, na wewe nao unajifinjari uko na mambo ingine tu yenye hata haiwezi kusaidia. Wewe jaribu vile unasaidia mama, mama atakufa na pressure.
Unajua kwa hii dunia kuna mambo mengi.
Najua iko na mambo mengi, lakini mambo yenyewe Tulia mama, mambo ndio iko, lakini mambo usipokaa nayo kama utakaa tu hivi.
Mambo gani inakulemea wewe peke yako?
Wewe uchaipitia hivi vitu.
Si ati nichaipitia, lakini vitu zingine Sikiza mama, vitu zingine unasitafuta.
Vitu gani unapitia kwa uzee hivi? Eh.
Unaona? Unaona bwana Patrick, vitu zingine unazitafuta tu.
Alitafuta. Fanya ati anaenda kuona waumini. Waumini gani ulienda kuona?
Ningependa kuuliza hivi Mama Lilia.
Ndio.
Hiyo ng'ombe ulipokuwa ukiona ilikuwa na gharimu shilingi ngapi?
Ilikuwa karibu 30,000 hivi.
30,000.
Ndio.
Bwana Patrick, unaweza kuwa na kupata hizo pesa?
Mimi nimekwambia ng'ombe iko. Sio pesa, ng'ombe iko mahali.
Inaweza kupatikana kwa muda gani?
Kupatikana itapatikana tu, msikuwe na shaka. Msikuwe na shaka.
Ya kukamiliwa vyenye uliniambia ama ng'ombe tu?
Kama wewe unahitaji ng'ombe, si ng'ombe iko.
Lakini hiyo ng'ombe sasa Tulia mama, niulize bwana Patrick swali.
Inakamuliwa.
Sasa hiyo ng'ombe ndio iko, unasema tu iko. Ataipata ama inakuja ama iko tu? Itakuwa tu kitu imebaki tu iko na ni iko tu.
Sisi tuko hapa tunasuluhisha hizi vitu. Tunakubaliana, agreement zinaingia ndani tu, hizo solution ziko iko. Tutamaliza tu.
Ama atasema hivi, kumbe anasema ng'ombe ni msichana mwenye alikula ng'ombe yangu.
Okay, sawa, sasa tufanye hivi sababu tushawapigia simu na wamesema wanakuja. Si tunaweza wangoja ama mnaonaje?
Ndio.
Wacha tuwangoje na tafadhali tusikuwe na rapsha, tusikuwe na kelele mingi. Sasa wacha wafike, si tukiwangoja. Mimi nimesema asanteni sana na tu wacha tuwakifika tutawasha kamera tujue inaendeleaje. Mimi nimesema asanteni sana na tukutane next time. Bye bye.